Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Subhanallah abadiyil abad, subhanallahu al-fardu samad. Subhana man basata al-ardha ala al-ma'i fajamada, subhana man qasama ar-rizqa wa lam yansa ahada, subhana alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada, subhana alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hatuna budi kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wana group, katika group letu adhim la Tiba Asilia, ama leo tunakuleteeni mbele yenu somo ambalo tutaweza kuzungumzia chuma ulete. Nini maana chuma ulete? Chuma ulete ni aina ya wizi unaofanyika kwa mtu, ima mahali nyumbani kwake, ima mahali dukani kwake, ima mahali sehemu yoyote ambayo anatafutia riski katika mazingira yasiyoonekana. Na wizi huo haufanywi na binadamu, bali unafanywa na jini, jini ambaye anaitwa Shaitanu Sariq. Jini huyu yupo katika sifa za wizi akishirikiana na binadamu. Binadamu huyo anayekwenda kwa mganga akiomba na kununua majini, majini hao awe nao ili kusudi anapokwenda sehemu kununua bidhaa akatoa pesa, yule muuzaji akaipokea ile pesa kutoka kwa mkono wake na akaitia kwenye draw, basi matokezeo yake zile pesa zilizokuwemo katika draw zote huyayuka katika mazingira yasiyoonekana na kuenda kwa yule mnunuaji ambaye anatumia majini yenye sifa za wizi na yenye sifa za kichawi. Lakini vile vile wapo hawa majini wa chuma ulete ambao wanatumwa waende katika nyumba ya mtu, wanaingia katika nyumba ya mtu na kuweza kuchukua mali ama kuweza kuchukua pesa ama kuweza kuchukua kitu chochote. Mathalan, wewe unaweza ukaweka hakiba yako labda ya dhahabu, cheni ya dhahabu, vitu vyako vya thamani, alafu ghafla tu ukavitafuta vile vitu ukawa huvioni. Au mathalan unaweza kuwa unahifadhi pesa yako kwenye kabati au unahifadhi sehemu, alafu ghafla tu ukawa huioni ile pesa, au umeona hali ya kuwa imepungua. Pengine umeweka 500,000 ukaja kukuta shilingi 30,000, ukawagomba watoto, ukawagomba wafanyakazi, ukawachapa watoto, ukamfukuza mfanyakazi, lakini kumbe si watoto, si wafanyakazi, bali kuna mtu tu ameamua kukufanyia ubaya wa kukufilisisha. Kwa hiyo anawatumia hawa majini shaitanu sarik waweze kuingia nyumbani kwako na kuchukua mali, na atakapochukua mali shaitani yule anarudi moja kwa moja kwa yule aliyefunga naye mkataba ambaye ni mbaya wako, na akishafika kule yule mbaya anachukua mali, robo ya ile mali huichukua na kwenda kununua vyano chano cha kuweza kumlisha ama kumpa yule shaitani. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya chuma ulete na namna ya wanavyofanya. Leo kuna watu wengi hulalamika vitu vyao hupotea majumbani. Mtu anahifadhi kitu chake lakini ghafla haoni. Lakini shaitani huyu huyu anaweza akatumwa kwako wewe katika shughuli zako, mathalan awe anakuharibia shughuli zako. Unafanya kazi kweli kweli, unapata pesa, lakini pesa matokeo yake huyaoni. Unaweza ukatumia pesa lakini hujui umetumia katika mazingira gani, ghafla pesa ile inapotea. Mathalan umekuwa na 100,000 yako mkononi, ukaenda sokoni na ukanunua vitu vichache, ukatoka ukaenda sehemu ukanunua kitu kichache, ukatoka ukaenda sehemu ukanunua kitu kichache, lakini ghafla ikaenda kwa kupotea ile pesa, alafu unasahaulishwa, hivi mimi kwa vitu hivi nilivyovinunua au nimenunua kitu gani chingine, mbona pesa imeenda haraka haraka, mbona imepotea haraka haraka? Kumbe tayari shaitanu sarik chuma ulete ameshaweza kufanya kazi zake. Shaitani huyu pia hutumia njia za kichawi katika kufanya amali yake. Vipi utaweza Kuondokana, kujiepusha Ama kukinga jina la duka lako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kukinga nyumba yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu isiingiliwe na shaitani huyu chuma ulete, ama wewe usifate na shaitani huyu chuma ulete. Nini kinga yake? Kinga yake hakuna isipokuwa visomo vya dua na visomo vya Qur'ani pamoja na dua maalum ambazo unaweza ukazisoma, Mwenyezi Mungu akaweza kukukinga na shaitani huyu wa chuma ulete. Kama una duka lako ambalo huoni faida ya biashara ambayo unayafanya, basi fanya kitu kimoja. Chukua maji ya bahari. Maji ya bahari utakapochukua, yasomee aya zifuatazo. Utasoma Surati Ra'di, ukifika aya ya mwisho utaweza kurudia mara 7. Utasoma Ayatul Kursiyu, ukifika wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, rudia mara 11. Lakini vile vile utasoma surati Falaqi na surati Nasi mara 7 7, alafu mwisho utamalizia na dua inayosoma Allahumma harusni bi'ainika allati la tanam wa kunufni bikanafika alladhi la yuram warhamni biqudratika alayya fala ahlikna wa anta thiqatuna wa rajauna ya ghiyatha almustaghithin ya daraka alhalikin ikfina sharra kulla tariq yatruku bilayli au nahar illa tariqan yatruku bikhairi innaka ala kulli shay'in qadir. Utasoma katika maji hayo. Kama una duka utamwagia maji yale katika vipembe vya lile duka lako, pamoja na kupigia deki yale maji ambayo umeweza kuyasomea. Na dua hii tutawaandikia wanagrupu kwa maandishi ya Kiswahili ili waweze kufahamu. Lakini vile vile nyumbani kwako, biashara zako huoni faida kwa sababu ya chuma ulete. Nyumbani kwako na hifadhi vitu vinapotea, vitu vya thamani, unafikia mpaka kuwagomba na kuwadhania watu waliokuwemo ndani. Nini utafanya? Biidhnillahi, tuna dawa hapa. Hii dawa maalum imechanganyishwa miti ya aina 7 na imeweza kusomewa kabisa aya zote hizo. Dawa hii utachanganya katika maji ya bahari. Kama huna maji ya bahari, unachukua katika kutia maji ya kawaida, kisha unasoma hiyo dua na hizo aya ambazo tumeweza kuzielezea. Baada ya hapo, unamwagia katika nyumba yako. Kama ni wewe mwenyewe binafsi unatumia maji yale kwa kukoga. Kama ni duka basi unamwagia katika duka lako. Kama ni nyumba unamwagia katika nyumba yako na kuchukua kitambaa na kufutafuta katika sehemu za makabati ambazo unahifadhia vitu vyako vya thamani. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaweza kumnasa mwizi anayeweza kuiba nyumbani kwako, utaweza kujikinga na huyo shaitani ambaye anayechukua mali bila ya wewe kuweza kumuona. Pia utaweza kujikinga na wachawi ambao wanakuandama katika nyumba yako na biashara yako biidhnillahi alkarim. Hiyo ndiyo mada ya leo, tuishie hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.